Yeah. Purple Fox.
Yo.
MAD G ODEYA. Skiza, skiza, skiza ati iko liti na waka kama burning bush, mistari kama taniti, msanii push pedi nichome na kikush, mi nataka fly high kama dush na nimepiga luku, wezi jua ni mitushka, niko hoteli na kula
Tipsbeatsandtutorials.com. Purchase your tracks today.
Hoteli.
ugali matush, ni 6:30 bado ni mitush, mitura mitura, skiza ati flow imechange ka rangi ya chameleon, unasaka dem mina saka mamilion, Jumani talks mina dai kubanja kama tala mindo na wakanja nikirapa.
Yeah, sikiza ngoma moto.
Tips, beats, and tutorials.com.
I'm so black ndio wananiita Black Eagle, eh. I'm so drunk ndio wananiita Drunken Master, eh.
Je,
I'm so sweet ndio mimi nyonya kama lollipop.
aha,
I'm so fast ndio mimi huitwa Usain Bolt. Speed kibwa 8 na chochea mpaka 180.
kabisa,
Nimekaa ndani ya studio nikirap Maji Roba, we are kill them kwenye beat, yeah. We are kill them kwenye beat, yeah.
kill them.
Nipo kwenye beat bado na kill ni kama ninakata nakata nakata
Purchase your tracks today.
Ati
ni kama nakata mboga, yeah. Nina chop ni kama na chop nyama, eh.
aha,
Ninakata ni kama nakata nakata keki, nakata keki, nakata keki, nakata, yeah.
kata kata kata, yeah. Aha.
Hiyo ni mashup, hiyo ni matisha.
Kabisa.
Matisha.
Ehe.
Kabisa.
Skiza, skiza ati mzalendo kwa hii game, Holy Spirit kwa Trinity, mziki na deliver kama the kwa maternity, kama Mortal Kombat na ichapa fatality, nikiongeza brutality mumejaa immorality ka Sodoma na Gomora
Tips, beats, and tutorials.com.
Gomora.
nimbu si ati ni
That's a macho.
Moto, moto,
Hiyo ni moto manze.
Kabisa.
moto, moto. Nipo kwenye beat mimi natesa kimake.
Aha.
Nikistep kwenye flow.
Yeah. Dare the baddest hapo
Si ati nini ama nini, si ndio?
Nikirapa aka Danga Jeshi hapo napiga kazi kijeshi, si ati nini
Unapiga kazi kijeshi, si ndio?
sana
Hey, my people, hello guys, welcome back to Purple Fox TV podcast. Naona leo niko na wasanii wangu wa nguvu.
kabisa.
kabisa.
Hebu si mjiintroduce hapo hivyo, wasee wajue nini akina nani leo wako ndani ya podcast leo. Tuanze hapo.
Ndani ya podcast hapo ni Mad G Odea the baddest. Mad G Odea hapo YouTube. Yeah.
Yeah. Ni Nikirapa from Alex na hapo hivyo ndani ya Purple Fox hapo.
Kabisa.
Yeah, tumekaa mkumasha hapo.
Kumatisha.
Unacheki kumatisha mbaya sana.
Na umetulia hapo.
Yo, it's a DJ here, DJ Yobi. Kutoka Umo pale, tuko ndani ya nyumba leo.
Tuko nitni.
Taangusha vitu moto moto.
Ai, si ndio?
Mbaya sana kabisa.
Stay locked hapo. Yeah, wagwan.
Wasanii wangu, leo naona leo wamechangamuka. Hao wasanii wako genje mbaya, si ndio?
Si ati nini.
Ni kama tumekunywa energizer hapo.
Sasa mnaweza tuambia usanii mulianza lini? Kwa sababu wenyewe naona wewe umesema umetoka pande gani?
Alex ndio mtasi, unajua buruku na njaa.
Haya, ati kuna njaa.
Ulisikia wapi?
Kuna njaa mbona na Burundi yesto wewe.
Nimetoka Alex bana.
Si ati nini.
Sasa unaweza tuambia ulianzaje kuimba, unaona?
Oh, mi ngoma nilianza kupiga ngoma nikiwa pale high school. Hapo ndo nilijijua, nikaona yenyewe niko na hii talanta. Na tangu hapo nikaanza tu kuipiga vile inafaa. Nilianza kumatisha tukiwa entertainment hapo chuo, tukienda mafunky na waroga, nikaona yenyewe inadai.
Nikirapa na yeye nikirapa.
Mimi nilianza muziki ilikuwa 2016. Hapo hivyo bado nilikuwa chuo. Lakini sasa unajua ukiwa chuo wewe ni mwanafunzi ungali mtoto wa mama. Hauna doa, hauwezi record. So wakati nimemaliza chuo ndio nimekuja sasa nilikuwa kwanza nimestop. Nimalize chuo kwanza. So nimekuja nikamaliza na ikakuwa 2017 ndio nimeanza sasa officially. Nikakutana na mwenzangu hapa MAD G ODEYA. Ni amenielekeza na akanionyesha mwelekeo vile muziki inaendanga. Na ikakuwa tumeanza kazi. Yeah.
Na wewe DJ Ulianza ku DJ lini?
Yo.
Unachanganya wasee, eh?
Mi nakwambia mziki sijui iko kwa damu, iko kwa familia. Mzee alikuwa mwanamuziki, mother. So mi hapo nilikuwa nacheza na madrum set hapo hivyo, kupeana mabit hapo. Ikafika mahali high school nikaona manze, ntani mimi ndo nasimamia nini nini. Kupiga watu dunda nini. Kumaliza bas, ikaingia kwa system, tukaanza kupiga muziki huku nje. Bas, na hivyo ndio ikakuwa DJing ikaingia kwa damu hivyo hivyo.
Kwa DNA.
Bado.
Hivyo ndo sasa yani jani ya muziki imekuwa ilianza.
Muziki imekuwa tu ndani tu, tuseme tu mimi nilianza ku DJ nikiwa mute yani. Na bado nazidi kusonga.
Sasa alafu niulize, si unajua wenyewe kuna kuanga bado na zile ma hapa na hapa, si ndio? Mashida shida hivi yenyewe kama nyi kama wase umetoka ghetto, si ndio?
Yeah.
Hizo mashida ni kama gani?
Jo. Unajua kwanza challenge, jo, challenge kwa wasanii.
Kwa mob.
Ni mob. Kitu ya kwanza, unajua kama we ni unajiita msanii na una hustle jo. Unajua hiyo haiwezi. We jicount tu out. Juu ukiwa msanii lazima ung'ang'ane. Upate do. Siku hizi kila kitu ni do.
Kwenda studio ni do.
Kwenda studio ni do. Vida ni do. Okay, kuna watu wanakusikiza wenye wanaweza saidia lakini kupata ndio ngumu. Sasa ni ile design tu challenges hapo mtaani, alafu unajua bado ukifika pale hivyo ni time ya rent bado. Ukiwa hustler.
Bado amekutegea.
Bana, lalo na amekutegea hapo hivyo. Unafaa kupiga muziki. So unafika unapita kuna mahali unafika unapata umechanganyikiwa sasa hadi inabidi muziki yenyewe umeweka kando kiasi. Kuna watu wengine wana give up, kuna wale wengine wanataka give up. Isipokuwa hata mimi kuna siku karibu ni give up. Lakini huyu jamaa ndiye alikuwa anani encourage hapa MAD G ODEYA.
Na ni Mad G.
Si ati nini. Challenges ziko lakini msanii jitume. Yani usitake support ya watu sana. Jota nikwambie wase watakupiga support ngoma ya kwanza ya pili, waone hizi ngoma ni kazi ja do best, hazija hit.
Yeah.
Waachane na hiyo, waache kukupatia support, unaona?
Bana.
Juu walikuwa wana expect uomoke na hizo ngoma moja ama mbili na hujaomoka nao. Kwa hivyo ile support watatoka nayo, unaona? So wewe jipige support, kunyeshe kuwake, jitume. Usanii ni kujituma mtu wangu.
Kabisa.
Alafu kuna hii story nyingine, si ndio? Nani aliwa inspire kwa nani, by the way tuanze na wewe Mad G, nani ukuinspire kimuziki?
Kuni inspire kimuziki.
Yani unasema
Yeah.
Ule msanii uangalia ni hadi teacher tu hapo hivyo.
Vybz Kartel, big up, si ndio?
Bana.
Na yeye ni kirapa.
Wola.
Mimi mtu huyu ni inspire. Ni Young Killer Msodoki. Ule wa Tanzania. Unaona? Huyo jamaa mimi nakaanga hivi, nasikiza ngoma zake sana. Na napata kuna message. Huyo jamaa ni ule mtu amelelewa na shida. Lakini mahali amefika saa hii, huwezi sema kama ni mtu alilelewa na shida. Kwanza kuna ngoma yake ilikuwa yenye ninaisikizanga sana inajiita Sinanga Swaga. Hiyo ndio iliniinspire sana.
Na wewe DJ, ni DJ mgani huku inspire huku Kenya?
Huku Kenya kuna ma DJ sofa wawili at least mi kwa nataka kuwa tu rada yao. Kuna DJ Mo. Kuna DJ Exclusive wa NRG.
Ngoja ngoja DJ Obi. Kuna DJ Mo Spice na kuna DJ
Yeah. Kuna DJ Mo wa gospel.
Na DJ Mo.
Mo, sasa ni mniga.
Wa gospel huyu mwenye unajua mmoja.
Huwa size 8 huyu.
Ndio huyo sasa.
Si ati nini.
Upiga mziki safi ukimsikiza. DJ Exclusive kama unamtambua pia upiga mziki fiti, mimi utaka kumsikiza sana.
Si ati nini.
Unaweza tuchanganya walai?
Ai, si ndio ambapo sasa.
Unachanganya dancehall zote zote zote.
Nachanganya dancehall, nachanganya local. Yeah, kupiga party after party, sherehe sherehe. Ndio hiyo sasa.
Mad G. Tumeboeka sana, si ndio? Na tuwezi boeka mkiwa hapa.
Si ndio? Bana na DJ ako hapa.
Si ndio? Hebu tugusiane na hiyo, si ndio ni kirapa?
Bana.
Kabisa.
Kabisa.
Hatufai kuboeka mkiwa hapa.
Jo.
Kabisa.
Tuende ndo hiyo.
Yeah.
Jio.
Okay.
Sikiza.
Yeah. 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 Okay.
Ndo hiyo. Sikiza
Kiza ati napa vidonge, napa vidonge vyao, wakimeza wateme, hiyo ni shauri yao. Kajua kali mi ndo baba yao, awezi nieka chini, labda tu waweke carpet. Na stand tall kama Mount Everest, na mziki ndiyo dawa naifanya DRSO. Na waparo na wapaka imeiva, wewe piga oda na mimi nitadeliver kwa mlango yako, yani kwa roho yako.
Wewe. Wewe. Semi kitu.
Mziki ukisikia unasikia fiti, mziki ukisikia unasikia mziki ukisikia unasikia kufuliza.
Sikia, unasikia? Si ati nini, si ati nini, unanipa mstari bado natema kibali, unanipa mistari bado natema Kigali, unanipa mistari bado natema Gloria.
Si ati
Aha, natumika kwetu mjini kijini, bado napiga mziki, wananisikiza ma DJ, wananisikiza wasanii, wananisikiza watoto, wananisikiza wazee, wananisikiza.
wanakusikiza. Je.
Aha, cheza mziki fiti yenye inaweza dansiwa na mama, cheza mziki fiti yenye inaweza dansiwa na shosho, cheza mziki mzito yenye inaweza dansiwa na watoto. Ah, nawapa anthem, nawapa anthem, nawapa anthem.
Wape.
Yeah!
Sikiza.
Ah,
Matisha, matisha.
Matisha kweli kweli.
Ati je, twende twende twende, ati majina roga na misi mchawi, na misi mchawi.
yeah.
Ati si mchawi.
Twende, twende.
Ah, nikirapa, aka Danga Jeshi, napiga kazi kijeshi. Ah, kama kawa mi napenda bishi, kama kawa mi sipendi bishi, napenda warembo wenye mapishi. Okay.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa kabisa. Wasanii wangu.
Imeweza jo.
Wameweza
Hata kama ni freestyle kwani nimeandika chini.
DJ unaweza semaje hawa wasanii wangu?
Manze wako ndani, manze wako nditni.
Wako nditni.
Meweza tu usiseme. Unaweza fikiri hiyo ni freestyle.
Ngoma zao. Hiyo si freestyle.
Ama umeandika chini.
Umeandika chini kweli wasanii wangu.
Unajua kwa wasanii lazima ukuwe umejipanga kitu ya kwanza.
Yo, lazima ukuwe umejipanga.
Manze imeweza jo.
Beat ni beat. Unajua unaweza tembea pale kwa barabara, umejaribu YouTube, umefikisha hizo views, umefikisha nini, lakini bado hakuna mtu amejitokea. Lakini ukitembea pale kwa barabara unakutana na mjamaa, either ni wa gari ama mjamaa tu hivi hivi, usimdharau.
Mbona wa gari?
Akwambia, "Mimi ni msanii."
Mbona wa gari?
Unajua nimesemaje? Nimesemaje? Unaweza pata ni msee wa gari ama mtu hivi hivi. Usimdharau huyo mtu wako hivi hivi, ati unafuata maybe unataka huyu mtu wa gari ndiye akusikize. Unaweza pata huyo ndiye hawezi kusaidia. Lakini mtu hivi hivi, unamwambia, mimi ni msanii, anataka kusikia vile unaroga. Wewe mroge hata kama hakuna beat.
Bana.
Unaweza pata hapo hivyo wenyewe umemfika mahali unasikia hey, support inatoka hapo hivyo.
Ndio kuomoka imeanza.
Bana.
Mad Gina umetuliaje Madjina?
Ai, sijatulia, si nikia kibonga lazima tusikize hapa ni
Si ndio, si ndio.